Mama, kama unavyoliona shamba lake, unavyoona mazingira yake, unavyoona kila kitu kilichoko hapa, ni mazingira yetu ya wazazi wetu popote pale walipo. Ni mazingira ya mama zetu vyovyote vile wanaishi. Mama huyu wa Kimasai leo anatabasamu pana. Nyuma ya mama huyu kuna binti. Binti huyu ni mmoja kati ya wale watoto wenye matatizo ya kiafya, lakini matatizo haya hayamnyimi fursa mama huyu kufanya kile kama mama kwa binti yake. Mengine utayasikia. Mama, habari za leo?
Salama baba.
Hongera.
Asante babangu.
Leo kidogo kama umenenepa hivi na tabasamu la kumwaga.
Kabisa, nimepata afya kabisa baba.
2005 nini kilitokea?
Oh, nimekaa kuhusunika tu.
Mama, umesema ulimuuguza mumeo kwa muda mrefu.
Ameugua maana hizi matenzi amenani amefimba akapasuka kwa ndani. Hiyo usaa akaenda tumboni. Yaani ameugua tu wiki mbili akaenda.
Mama, we ni Mmasai, unaitwa nani?
Natangamwa kijoile.
Mila za Kimasai ukifiwa inakuwaje?
Mimi ya Kimasai ikifiwa natafuta mtu wa kuangalia watoto. Nikamwambia wale washili, mimi sitaki mtu wa kuangalia watoto, ngoja tu niishi peke yangu na Yesu.
Fafanua, mtu wa kuangalia watoto unarithiwa, ndio si ndio maana?
Narisiwa.
Kwa hiyo kwa nini ulikataa na ni mila yenu?
Nikakataa. Nimekataa maana ile anayestahili kunirisi ananyanyasa waka watoto wake. Nikakataa, nikasema sitaki, wacha tu niishi na Yesu. Na nimeishi kweli na Yesu, nimekutana na Yesu, ndio maana yake sasa hivi shamba yangu nimepata, na bado tu wageni ananitembelea nyumbani kama nyie sasa.
Hata sisi tuko hapa.
Bado tunaendelea kuona Mungu wangu lio kubali kusema sitaki nirisiwe, ngoja nikae na Yesu. Kweli kikaa ndani ya Yesu napata baraka. Ndio hii baraka sasa nyie imeleta. Mungu awabariki.
Mama, una watoto wangapi?
Wawili.
Mmoja ndio huyu uliye naye hapa nyuma, anaitwa nani?
Faraja na Sifaeli.
Sifaeli yuko wapi?
Ameenda jana safari Odonyo Sambu.
Shuleni ndio,
Iko wa ndugu zangu ameenda kutazama huko.
na anasoma.
Maana Jumapili anarudi shuleni.
Anarudi kwa kidato cha ngapi? Cha tano.
Ya tano.
Yaani amemaliza form 4, sasa yuko kidato cha tano.
Huko Karato.
Kwa nguvu hizi hizi ulizo nazo, bila kukata tamaa.
Baba. Baba, nimepata changamoto sana. Iko sana nasema sasa nafanya nini kwenye hii boma? Bana nakasana na hii boma na hawa watoto, lakini hawa watu wananichukia. Kwa nini? Lakini napata andiko la Mungu ananiambia usikate tamaa. Mimi ni mume wa wajane, mimi ni baba wa yatima. Ninaamuka naenda paka mjini, naenda kumlilia watu huko, nakuja na chakula watoto. Iko siku nimeshindwa kwenda, naenda jirani, natafuta unga kidogo. Iko siku naenda kwa mwenyekiti.